Twende tukutane kwa neno la Mungu mara moja katika kitabu cha Yoshua 7:19, tunamaliza kwa 26. Kitabu cha Yoshua sura ya 7:19 mpaka 26. Tusimame kwa kuheshimu Bwana Mungu wetu kwa neno lake. Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake. Uniambie sasa ulilolitenda, usinifiche. Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Nilipoona katika nyara joho nzuri la Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nilivitamani nikavitwaa. Tazama, vimefichwa changani katikati ya hema yangu na ile fedha chini yake. Basi Yoshua akatuma wajumbe wakapiga mbio mpaka hemani, na tazama, vile vitu vilikuwa vimefichwa hemani mwake na ile fedha chini yake. Wakavitoa kutoka huko katikati ya hema, wakavileta kwa Yoshua na kwa wana wa Israeli wote, nao wakaviweka chini mbele ya Bwana. Kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye akamtwaa Akani mwana wa Zera na ile fedha na lile joho na ile kabari ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori. Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi? Bwana atakufadhaisha wewe leo. Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakamuteketeza kwa moto na kuwapiga kwa mawe. Kisha wakakusanya juu yake chungu kubwa ya mawe hata leo. Naye Bwana akauacha ukali wa hasira yake. Kwa sababu hiyo jina la mahali pale likaitwa bonde la Akori hata hivi leo. Ni neno la Mungu. Amena. Tunaweza kukaa. Usomi ni mrefu, lakini tunatamani tuzungumze kidogo kwa maneno inayosema ujanja wa mtu ndiyo chanzo ya laana yake. Ujanja wa mtu ndiyo chanzo ya laana yake. Ukajifunza haya maneno kwa ulimwengu wa leo Mkongo, twende mji wa Goma, tukaingia na umakanisa, iko saa wajanja wako wanaweza kuwa mgomo na humu mkanisa wanaweza kuwa mchungaji mwermoni bako pole mkorale wanaweza kuwa. Mungu atusaidie basi. Lakini jua ya kwamba ujanja wako ndio ninasema iko chanzo ya laana katika maisha yako. Mungu atusaidie sana. Habari hizi tunazisoma wapendwa, ni kwangu na kwako, kwa tukiangalia kila mmoja maisha anayoyaishi, namna tunatembea, namna tunakaa, namna tunafanya kazi na namna tunafanya huduma mbalimbali ndani ya makanisa, utakuya kuona ya kwamba kweli wajanja wako na wengi wamejificha ndani ya makanisa. Haya tuliyasoma ni maneno yalipitika Kwa wana wa Israeli baada ya kutoka Misri, Musa amekufa tayari, wameteka mji wa Yeriko. Baada ya kuangusha Yeriko, haiko ndio habari zangu juu ya Yeriko. Maandiko inasema ya kwamba mji uliokuwa mbele uliitwa mji wa Ai, na ule mji iliwabidi kutoka Yeriko wapige ile mji na kuendelea kukamata nchi kama jinsi ahadi walikuwa wanatembelea ndani yao, wakisema ya kwamba watariti nchi ya Kanani yote. Hapo ndipo Yoshua alituma wapelelezi kwenda kupeleleza mji wa Ai, maana hata Goma vita haitafika Goma kama hakuna wa infiltre, ndio wapelelezi. Sharti bale bakuwe kwanza, bapane habari, ndipo watajua kupiga vita. Mungu atusaidie sana. Na waza haiko kigeni Goma, tunasikia bali kamata bamoya, bali kamata, bali kamata, bali kamata. Wakisha ukamatwa pale balapika repli. Mungu atusaidie sana. Haiko ya leo, imeandikwa katika Biblia. Walipofika Hai, maandiko inasema ya kwamba walizarau mji wa Ai, na waliporudi walipasha habari. Batu benye tunakuta kule ni sama panzi. Swahili ingine nasema senene, msio mkiunde basimaka panzi. Sauterelle mu français. Mukihunde panzi. Badi ba diaspora bote kubaunde. Mukinande. Sibanande bikumu. Mtupatie hayo. Panzi ndio niko nauliza sauterelle. Iko hatari. Mkinyarwanda munisaidie. Na abayuwe. Haleluya. Kitu cha kudharaulika ni kidudu kidogo, ukapita pembeni ya majani kanaruka. Wakasema benye biko pale, papa, na usijisumbue hata kutuma majeshi mingi pale. Pale iko tiki otake, tunakamata ile muji. Kama utatuma majeshi, bo labda unaweza kutuma hata 2000 tu, 2000 inatosha. Hapana kusumbua watu papa. Yoshua usisumbue watu. Lakini Yoshua alipopata habari hizi akasema hata hivyo vita ni vita. Akatuma 3,000. Mwende mpige. Na mkapiga leo leo tunaingia, maana haikukuwa hata mbali na Yeriko. Haleluya. Kazarau. Mara nyingi mwenye mtu anadharau muvita na mpigaka. Na ukaenda kupigana huko naogopa utapata ushindi. Waimbaji, na mimi nilimbaka. Tukaenda kuimba na tuko tunaogopa kanisa yetu tunaenda kuimbia ndani. Tutaimba sana kwa utukufu wa Mungu. Lakini tukasema hapa kwa tunaenda kwanza Hermoni yetu inaipita hata mu majengo, hata kuviti na kuvyombo tunabapita, mkazarau. Mimi nakwambia mtaona madiezi. Mungu atusaidie sana. Walipoenda 3,000, maandiko nasema ya kwamba walifika Ai, wakaanza piga vita, lakini walipigwa. Kama waliendana mashar de combat sijue, lakini ilibakiaka huko. Bakakimbia wote bugulu nipe. Silaha kubwa zote walikuwa nazo zilibakia, kila mtu mguu nipe. Maandiko nasema ya kwamba waaskari ba komando ba Israeli 36 bakafa. Walipofika kwa Yoshua, Yoshua iko hatari, batupika, tuhesabiane. Bakahesabia 36 ya iko yake ilikufa. Ndipo Yoshua, maandiko nasema ya kwamba alivua vazi lake akajitupa mbele ya sanduku la agano, akaanza kulia, Mungu unanitakia nini? Mungu unataka nini? Kwa nini unaweza kuacha hili taifa likuye kuangamia mbele ya Waamori? Tena bakafiri, watu wenye hawakujua wewe. Heri hata tungelibakiaka Misri pale kuya kuteketeza watu hivi. Mungu alimwangalia Yoshua. Yoshua, inuka. Inuka Yoshua, maana mumeniasi. Mumevunja agano langu na nyinyi. Maana mimi Yoshua nilikwambia ya kwamba katika vita vyenu chochote mtakachokuta cha kupumua ua, na msikamate kitu chochote. Msichange vitu vyenu na vitu mtakavyoviona. Nyie ni kupiga Na baada ile mnakamata. Sasa leo wamoja wenu wameniasi, wameniumiza, ndio maana iliwabidi mpate, maana siweze tena kushikamana nanyi. Mungu atusaidie sana. Mungu akamuonya akamwambia, basi kusanya kabila zote 12 za Israeli na mpige kura, muyue nani anaacha, mnapigwa. Mungu atusaidie. Haleluya. Makanisa ya leo tungali tunaombaka, ndio kura yetu. Bwana anasema nini? Na kuko wengine watasema Bwana anasema na Bwana hayasema. Kuko wengine ni maemotion tu. Yes, yes. Eske Yesu aisha kuyaza weye ibadi? Mungu atusaidie sana. Yoshua akawakusanya sawa na agizo la Mungu. Kabila kwa kabila musimame. Na wote walisimama. Bakutetemeka tetemeka iko saa hapa watatukuya tukamata tu mateka. Baai wakakuya bali kutukamata mateka. Kwenye bakomando wanashindwa. Mungu atusaidie sana. Na nchi zote kila kabila ilikuwa Kanani. Waliposikia yenye Israeli wametenda Yeriko, balikuwa naogopa na kutetemeka. Na ukaendelea kusoma historia yao, kwa wenyewe walikuwa tufanye hata alliance basi, si hatutapigana na nyie, hatuwezi kupigana na nyie. Grande puissance yenyewe ilikuwa Yeriko, ilianguka. Sasa hapa haiko watu ya kuchezea, lakini bakomando 36 walikufa. Iko sawa vile leo Mkongo 36 ya majeshi ya MONUSCO bakakufa. Iko ngapi? Mabuto unajua. Aba bamunike, Mungu anasema bamunike, bamunike. 36 yao ikufe Mgoma. Mimi nakwambia dunia itatetemeka yote. Maana bana watumainia sana. Bangapi kwa Kongo leo iko nakufa? Bangapi? Kama ni zetu kwa masenene, hapana. Tuna Mungu mzima. Maana isingelikuwa Mungu kama hatuko jinsi tulivyo. Yoshua anasema hata kama walikupiga, Bwana anasema mkutane nyinyi yote mpangane. Haleluya. Ndipo walianza. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Mie ninajianzia yako, kabila ya Yuda ndio kabila. Mpangane hapa nyuma yangu nyie wote. Yuda yote. Na mimi naanza kwa nyumba yangu. Bibi pita hapa. Papa pita. Batoto yote benye alikuwa nao walipita. Bafanya kazi yote ya Yoshua wakapita. Kwenye anaanza manake mwenye atakamatiwa huku mbele iko jaribu. Bahati mubaya. Bahati mubaya. Tena kitumaini yake ndio Akana. Huyu Akana kitumaini ya nani? Ya Yoshua. Chief escort wake ndio nani? Akani. Kutaka kusogea sababu ni wa nyumba ya mfalme. Maneno na mbana ni weye. Ndio pale tulisoma Yoshua yuko anamwambia, mwana wangu umetufanyia nini? Tubu hapa, nini umefanya weye? Kitumaini yangu koma ingelitokea hata kubengine, hapana kutumaini. Papa Revera, attention na kitumaini mubaraza kanisa, attention na mtumishi mnamtumainia. Korali, attention na mwimbaji mwenyewe mnatumainia. Mungu atusaidie sana. Yoshua mwenyewe alitumainia, na huyu Akani saba aliangusha kuta za Yeriko. Maandiko inasema, wachunguzi wa Biblia wanasema Yoshua alimwambia chief escort, wewe tu droit ndio unaenda kwa mtawala wa hii mji, ndio kwenyewe uende teketeza. Na alifika. Haleluya. Akamwambia tubu mbele za Bwana Mungu wako. Ndipo Yoshua, ndipo Akani tafadhali akasema, basi mimi nimekosa mbele za Bwana Mungu na mbele ya Israeli nimekosa. Mie nakosa, niko mkosaji. Mnakubaliaka makosa yenu mwerumoni? Batumishi mnakubaliaka makosa yenu tu? Bahudumu ya mwerumoni, ba evangeliste na ba diacre na ba diakonesse na baimbai, basimamizi ya vikundi, mnakubaliaka makosa yenu? Mnajua, msinijibie. Kila mtu zamiri yake imwambie kama mie nakubaliaka au hapana. Kama iko madefense kumakosa ulifanya. Mungu atusaidie sana. Akani, maandiko inasema ya kwamba yeye mwenyewe akasema mbele ya nani? Mbele ya Yoshua na mbele ya wana wa Israeli. Papa, mie nilipofika kunyumba ya mfalme hapa, sasa nilifika nikakamata vitu. Mjanja, ulikamata nini wewe mjanja? Unaweza kuwa na mtoto mnyumba, kumbe ni mjanja. Unaweza kuwa na bibi, kumbe bibi mjanja huyu uko ulijoyaka. Unaweza kuwa na bwana, kumbe bwana mjanja. Mnaweza kuwa msoko na mwingine, kumbe mwenzanu ni mjanja. Na mnatandika pamoja, mnachangia labda na mlango mmoja, kumbe mjanja. Habiko humu. Mungu atusaidie sana. Nilijifunza mjanja maana yake nini kwanza? Mjanja njoo nani? Na tutamjua mjanja Mjanja au ujanja ni hali ya maisha ya mtu katika masemi yake na matendo yake. Ujanja ni hali ya maisha ya mtu kupitia masemi yake wala matendo yake, anatoka mjanja. Maana huyu mjanja anageuzaka maneno mabaya, anaigeuza kuwa mazuri, na mnaona kama ni mazuri, kumbe iko nasema benye habitoke ndani yake juu ya ujanja tu. Mungu atusaidie sana. Mjanja tutamjua? Hatutamjua, lakini matendo yake itatujulisha. Huyu mjanja anaweza tena kujifanya kuwa mwema mbele za watu, kumbe ni mubaya zaidi. Na kuna wengi mumakanisa wamejificha na wanaonekana kuwa watu wazuri, wamama wazuri, vijana wazuri, bapapa wazuri, watumishi wazuri, kumbe ni wajanja. Mungu atusaidie sana. Baba, nisikuwa hata miongoni mwa wajanja mie. Wewe ndio unanijua kuliko mimi mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Akana, twende tuone ujanja wake. Versi 21 ukasoma pale na kushuka, anasema papa, mie mbele ya watu anapata haya. Lakini bajanja ya Mwermoni mnakuwa na haya nyi? Mnasikia tu haya. Fezeo akaipata. Tuone ujanja ya Akana. Maandiko nasema ya kwamba alipofika katika mtawala wa mji wa Yeriko, aliua wote, baba, mama na watoto, akateketeza. Kuingia mshambre, kuya kuangalia joho verse ya bien ya Babeli. Hata vile tangu tulitokaka Misri hakuna soko, si mjango yote tunapitaka. Sasa hii moya kwenyewe tutaikalaka, nitakuwa naonyesha kama na mimi kama mimi nilikuwaka chief escort wa nani wa kiongozi yangu. Hii anaweka kusogea kidogo kuangalia, mama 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 mama, hatari. Maandiko nasema akaona shekeli ya fedha 200. Wachunguzi wa Biblia wanasema ya kwamba zile fedha ilikuwa na mizani ya kilo 3 na grama kilo 2,3, 2 kilo virgule 3 ya pesa ya dola, tuseme dolari yo navuma mgoma. 2 kilo yenye na pese 2 kilo ya dolari 2.3 bakupatia wewe wa Hermon, utabakia Goma? Bajeni mtabakia hapa? Iko hatari. Inaendelea inasema yeye kuangalia pembeni, kufungula kama ni kabati alifungulaka kama nini sijue. Maandiko nasema kwamba akaona dhahabu shekeli 50. Nilipochunguza, wachunguza Biblia tuambia kwamba iko na uzani kwa leo ya 600 grammes d'or. Pasteur, paje 600 grammes d'or. Una démissionné buze? Hauta démissionné hayo? Bia mbo mchungaji nitakuwa naita tu cha 10 me na kuwa homme d'affaires quand même. Bwana ametubariki hizi siku. Nitakuwa nakuya tu ku habari ya baraza na kuya na mimi mbaraza tu. Mungu atusaidie sana. Akana ingelikuwa atafika au angelifikaka kwenye wanagawa nchi, sangelikuwa mtajiri tu. Kufranka iko, kuzahabu iko, na akavala anaonekana ndio anaenea. Yenye mfalme alikuwa anavala, sasa weye unaanza kuivala, si utaheshimika?
Na hii inasumbua watu wengi. Juu ya ujanja wako kuna mali watu wanao mgoma ya ujanja. Wengi wanatajirika mu ujanja. Mungu atusaidie sana. Na kama ulitajirika kwa ujanja, Mungu akusamee tu, mwambie tu Mungu unisamee. Maandiko inasema Yoshua akatuma watu kwenda, na yeye pia anasema nimeificha ndani ya hema yangu, kwenda mulete. Mwende mupite hapa kwa déplacer. Si mabashe ndio banayenga tu hivi. Ndio plafond, ndio toiture na ndio vibambazi. Gunja hema yake vyake vyote mulekali kwa kama tela kama kwa kama mlago sijue. Gunja vyote balileta. Bibi yake akuye na batoto yake bote. Bote bakuye. Bakaleta mpaka mbele ya nani? Ya Yoshua na wana wa Israeli. Yoshua akasema, hivi umetufadhaisha leo na unafadhaisha Israeli na mie, haukutusikilia hata huruma kuvita yenyewe tuko tunachunga kila siku. Bwana na wewe atakufadhaisha. Ale sawa na sheria yao, mumupige kwa mawe, bikorokoro yake yote pale, bibi pale, ba garçon. Maandiko yasema wana wake na binti zake, donc sema bafie na ba garçon yake pale. Piga banyu, piga shenzi. Baba jiwe, mtoto, bafie banafia nini? Mama anafia nini? Alienda kuvita. Wote walipigwa kwa mawe, bakakufa, bakabachoma kwa moto, na bakakamata mawe ingine bakaongezea juu yao, na mpaka leo inaitwa bonde la Akori. Mungu atusaidie sana. Ona ujanja, bibi anafia nini? Bapapa, kuko batoto biko wanakufia bure umajamaa juu ya ujanja wa wazazi yao. Labda ujanja ya mama inaacha batoto banamalizika. Labda ujanja ya papa mimba ziko zinaporomoka. Labda ujanja ya vijana walileta mambo isiyowezekana kuishi kwetu wa Kristo, iko naacha balaa na mikoshi iingie kujamaa zetu. Mungu atuhurumie sana. Tukaangalia ujanja wa nani? Wa Akani. Kwa matokeo yake majeshi 36 ikakufia bure. 2, sabotage ya jeshi lenye linaongozwa na nani? Na mfalme juu ya wafalme, Mungu juu ya miungu yote. 3, fedha ya batoto ya jamaa yake. 4, Akana akakufa juu ya nini? Ya ujanja wake. Mungu atusaidie sana. Nilikuya kuona ya kwamba katika maisha ya kanisa kwa leo, hata Hermoni amuko épargné. Bajanja bako humu, baba mchungaji. Bako. Sasa utakufa mbele ya wakati wako kwa nini? Ndio maana nakuya na ujumbe siku ya leo ya kwamba toka katika ujanja wako ukatubu. Maana Akana hata kama alikuwa kutubu, vya marehema havikukuwaka ile wakati. Jicho kwa jicho, jino kwa jino, ukaua na wewe unauawa. Sasa benye walikufa kule, weye ujanja yako, jamaa yako nayo inapatikana. Mungu atusaidie sana. Ukichunguza Biblia kuna mifano hai ya watu walioonekana nao wajanja. Mbele nikupatie ujanja wako, acha nikwambie, ukisoma Mwanzo, hapana Mwanzo, Wafalme wa Pili sura ya 5 20 mpaka 2 na 7, utakuta habari ya kupona ya nani? Ya Naaman. Naamani aliyekuwa mkoma anafika kwa mtumishi wa Mungu Eliya, anamwambia aende ndani ya mto wa Yordani kunawa mara 7 na ukoma yake ikakoma. Alipotoka alitamani kuleta zawabu, kuleta shukurani kwa mtumishi. Mtumishi alimwambia nini? Hapana, wende kwenu utangaze tu nini? Ukuu wa Mungu, matendo makuu ya Mungu wa wapi? Mungu wa Israeli, maana anafanyaka. Mungu atusaidie sana. Oh, baombaji ya leo, unajua bilikuwa kae Gehazi anaangalia mama, eske huyu tipe naye anaonaka tu tutapataka nini mwai kuikalaka kila siku kumilago, kuikalaka tu mwekalu. Okazio hii tena generale mzima kubenya lileta
Si hapa sisi tungejiretrouver. Baba ombaya kujiretrouver. Si muko humu. Muko humu kujiretrouver. Goma inasumbuka na hii habari ya kujiretrouver. Gehazi akaona hapana. Hata utakatifu yenyewe mpaka kwa hii niveau. Hapana, mimi sitaendelea kwa hii. Naamani anaenda, utasoma pale nyumbani. Mwenye anajua nchi yao, Gehazi akamkatiliza, akamchomokea. Ule Naamani kumwangalia, na yua huyu alikuwa pembeni ya nani ya nabii mkubwa. Alikuwa pembeni. Baba, kuna salama sasa, ni salama. Bwana wangu ananituma unipatie sehemu kwa ile zawadi ulikuwa unataka. Haina problem, ni yenu, ni kwa silikuwa yenu. Nyinyi mlipenda tu nirudie nayo. Ilikuwa yenu. Iko sababu yenyewe alitakaka vyote walimpatiaka. Akarudia. Akarudia. Maandiko nasema ya kwamba Elia alipomuona Gehazi kwa mbali, kwa ujanja wake akamwambia, Gehazi, unatoka wapi? Unatoka wapi? Zamani za maombi ilikuwa papa, musepesa. Hakuna mtu anaweza kufika na baombaye bakufunulia. Na ikuya yangu hapa, baombaye wangelikwambia papa, tutakuwa na mgeni dimanche. Uko naangalia atatokea wapi? Mngelijua kama mimi niko nafika hapa. Zamani ni vile mgeni atafika batatabiri mgeni wa mwanaume. Hata pana jina kile watakuteta yeye ni mtumishi wangu mwenye anakuya. Ba Hermoni kulala usingizi mingi. Mungu atusaidie sana. Unatoka wapi? Oh papa, mimi najua kwenye unatoka. Tangu sasa ule ukoma wa Naamani ukupate milele. Pale pale. Pale pale. Oh, ule Roho Mtakatifu wa zamani alikuwa anasema, baba suseme juu ya Hermoni kwanza, kwa wajanja yote tunayala nabo humu. Gehazi akapata ukoma. Kuingia kwake, bibi kumuona pa, batoto kumuona pa, milele mpaka kizazi cha ngapi? Bibi anafia kuni. Ba mama, muombe ba bwana yenu, basi waletee laana mupale. Kuko ba papa waletee ba mama bugonjwa, na huko ba mama waletee ba papa nao bugonjwa, kuko batoto batuletea bugonjwa ya laana yao. Mungu atusaidie sana. Ule iko mmoja. Mtasoma pia mwingine Mwanzo 27 11 mpaka 29. Utakuta habari ya Yakobo. Yakobo anapatana muujanja mama yake na yeye Yakobo. Baba anasema, mwana wangu Esau, uende uniandalie mchuzi nipate kukubariki. Hasa mama ba mama ya leo kubujanja muko nayo bakadetune urithi wa nani? Wa Esau juu ya nani? Ujanja wa mama ku garso yake. Sasa mimi najiuliza baba mchungaji Revera, huyu baba naye bamudanganye na iko nasikia ambia kumwili ni Esau, lakini kusauti ni Yakobo. Shangalisi yaka hata pale sasa, pardon, nachunga nyabote mkuya ita basi Yakobo naye akuya hapa, lakini vya Mungu hauwezi kuviepuka. Ingelikuwa mimi se pardon, nangojea mwingine. Esau kwa naita Yakobo naye akuya hapa. Nibaguse wote. Wewe ndio Yakobo, nagusa ndio Yakobo huyu. Na huyu, lakini Mungu iko na mpango wake. Haleluya. Nisamehe sana kugusa mkono wako baba mchungaji Revera. Haleluya. Yakobo ujanja akapewa urithi wa nani? Wa grand frere yake yeye kukwaka yake. Mungu atusaidie sana. Lakini ukaona maisha ya Yakobo alipokimbia kwenye aliendaka kwa mjomba. Sasa kule naye atapata kudanganyiwa. Maandiko nasema ya kwamba alitumika miaka 7 ili atumikia mwanamke anaitwa nani? Raheli. Seta kuenea leo uchunge, tunakuletea bibi yako. Tena kama usiku vitu yote ya giza banadanganyanaka. Usiku banamuletea nani? Raheli, Lea na Raheli anabakia. Sasa mimi najiuliza, naye alikuwa mtu mzima au ushinde hata kukua tena 14 atakapagani basi Hata basi katala matala ikukuaka. Asubuhi ndo ajikute kuangalia, anamremulia kidogo. Ya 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 ya. Papa, ulinidanganya eh. Mtu wa ujanja akalipwa ujanja wake pale pale. Baka double ingine miaka 7 kama unapenda na huyu mwenyewe alikuwa anapenda. Ujanja alifanya hivi. Mungu atusaidie sana. Mfanye tu ujanja mwermoni. Kuko saa unaweza kutumika na utaenda kulipa ujanja wako. Heri wenye moyo safi, maana hawa tu ndio wataitwa watoto wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Na mkuta mwingine, na hata Yakobo kaendelea akafanya na buyanja tena kwa baba mkwe yake. Bali mupika ale retour kule kumanyama. Papa, mimi nitarudiaka tu kwetu, lakini nyama zote mimi nasema hivi, yote ya rangi moja ni yako, ya madoa madoa itakuwa yangu. Haleluya. Ukasoma pale utaona buyanja yake, anachonga na miti, anaipakala marangi ndani ya moto, nyama sasa itapandiana, itakuwa namna gani buyanja. Na akaiwa kama zinazaa mingi ya rangi moja, na nyingine anaponda kusudi zake, na akakuwa mtajiri zaidi kushinda babu yake. Mjanja. Mjanja. Mungu atusaidie sana kanisa. Tumekuta mwingine mtu katika Matendo ya Mitume 5:1 mpaka 11. Anania na Safira bajanja, baraka mingi, na mimi natoa shamba yangu. Kisha kuuzisha shamba sehemu ndogo ndio wanaleta. Bali kufaka ni nabo juu ya ujanja, bwana akakufa. Bibi naye iko entraîné. Naye iko entraîné ku ujanja ya bwana yake. Attention kwa mama na bapapa benye banachangia mawazo ya kuangamizana, ya kuiba. Bavolere me arme mingi babibi banayuaka. Bongo wangu ile sisemake bongo. Mungu awasaidie sana. Lakini mama naye aliponaka juu ya ujanja yake na bwana yake. Mama, hii ndio mwisho ya mali mlipata sasa kabisa ni Basi nikwambie tena bongo papa mtumishi. Migulu ya bewa toka kuzika bwana yako njui. Pale pale batoto bakabakia mayatima juu ya ujanja wa nani? Wa baba na mama. Na ba mingi mwermon. Kama Mungu aishivyo, kuko yote bakia mayatima. Bamoya biko mayatima leo Minova. Lakini ninakuambia siko mjumbe wa kufungia macho. Kama Mungu aishivyo, usipotubu ujanja wako, kuna watoto watabaki mayatima. Bwana hakikisha kwa tendo. Maana tutatumikia Mungu aye na ujanja. Mkujaza roho unaonekana Bwana, Bwana mjanja. Utaimba mzuri, upige kambuzi pia, kumbe mjanja. Bwana anasema mvuguvugu wewe, nitakutapika toka kinywa changu. Bwana wengi watatapikwa, na ujue wenyewe watasemaka ile siku, papa tulifanyaka hiki na kile, haiko wengine ni sie bahudumu. Mkristo hatasemaka sawa na nyimbo wasimie na itika, lakini benye walihudumiaka Yesu makanisa. Papa nilikuwa mwimbaji, si ni mwimbaji. Nilikuwa mhubiri, si ni mhubiri. Nilikuwa kiongozi, si waongozi. Utasema ondoka sikujue na ujanja wako. Mungu atuhurumie sana. Wajanja, wajanja. Utasoma nyumbani habari za Mwanzo 3:1-5, ujanja wa shetani kwa Eva ni habari nyingi zaidi. Mungu atusaidie sana. Nilikuwa kugundua ndani ya kanisa wajanja wako, maana kuna wengi wakati iko mshida anakuya, muniombee, muniombee, nikabarikiwa, nikapona, nikafanikiwa, Bwana na mie. Lakini Bwana anapomtendea juu ya ujanja wake hatatimiza. Hawako. Ulipata diploma unakuya na 5000 francs. Nashukuru Mungu juu nilipata diploma. Bangapi balikosa? Na ukaenda kutumika, utakuwa unapata 5000, utabakia kujel honneur. Badanganyifu yote banao shukuru kwa ujanja, mtabakia kila bakafanya tu offre, unafanya gel honneur mwewe.
Mwewei. Sababu uko mjanja. Huyu ku diplome tu, huyu ku licence tu, ai nidanganya. Akapewa hii kazi itakuwa kae, mbona kanisa itasumbuka? Oma bakie vile. Sasa sitaki ubakie mwa ile laana. Kwa ujanja wako leo tubu. Mungu akusaidie sana. Ba mama na ba papa. Saa ya mimba. Mimba. Ndio nasikiaka. Mungu abariki wote wanaoombea wajawazito. Wasipozimia moyo, Bwana tuwabariki. Wende ona benyana to. Akose wa Hermon mimi siaingiaga Mungu na andiko na shukuru. Nyinyi ndio mnajua nyewe peke. Na Wakristo ya Hermon mnajua vile mnatoka. Alikupatia kiumbe kipya, mtu mzima anaongeza jamaa lako, kisha nini unakuyaka nayo? Mjanja. Ingine mimba itakuya. Deza haiko mbali. Tababa tabeba ingine. Anakuchunga. Sasa Mungu utamfanyia kwa ujanja nini? Kunini? Na ungali mzazi. Mungu atusaidie sana. Wajanja, wajanja. Nilikuta ndani ya kanisa wengine wajanja, watu wengi wanatumikia Mungu na zambi. Zambi ya kwanza, na hii wajanja bako kama hawayakamatiwa hawaendani na itika, washarati na wazinifu. Msharati kama hayakamatiwa bukoni, utajua kama ndani sharata. Papa mama, mzinifu ni bale mamarie. Basherati ni mwenyewe hayaolewa wala kuoa. Ukaingia kutendo la ndoa bala kuita mwasherati. Mzinifu ulishaoa, ulishaolewa, ukaenda nje ya ndoa bala kuita mzinifu. Bengi bagoma sema bala kwa mashakoshi. Sasa sakoshi ya combien de dollars? Yenyewe mnauzaka. Okay, sakoshi yangu. Sakoshi na ujiuliza ni kwa sakoshi ya rangi gani? Ni ya marke gani? Hii masakoshi wa mama mlishauza. Ni ya rangi gani, ya pesa ngapi? Bujanja. Wajanja. Sasa uimbie Mungu na buzinifu, uimbie Mungu na uasherati, na ukamate mikrofoni wewe mzinifu. Yesu hakuwa analia. Ukasoma Luka 18 verse ya 8. Soma, msomaji mmoja asome pale. Luka 18:8 inasema nini? Maana makanisa yatuharibikia na hawa janja. Tunajua banajua mazambi yote. Sio kuzambi hatuko. Kwa ile pardon. Lakini kubujanja iko. Soma msomaji mwenyewe pale. Ba injilisti ya humu mtusaidie. Karibu. Wait. Pole pole, subiri kwanza. Mumpatie microphone sababu ile ndege isitusumbue kichwa. Soma.
Luka 18 verse yake ya 8 nasema, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Ndio. Yesu anasema, wanangu, nitakapokuja duniani siku hizi, eti nitakuta imani ya wana wangu Mhermoni ikingali au hapana? Uimbe na uko mzinifu, uimbe na uko msharati, imani iko wapi? Mungu atuhurumie sana. Kuna wengine sababu ya ujanja wake anabeba mimba, na wanajua kama ni mimba banaiporomosha, na uko humu unaimba, unaomba, unakaribia na meza ya Bwana, mjanja, sasa utaolewa. Kuna wengi mtachoka na kuombewa, ubebe mimba hutaipata kabla hauyaifezesha mbele ya mkutano mzima. Hakikisha kwa tendo Hermoni Baba. Maana kwa nini? Kwa nini? Mtoto anafia nini? Kama uliporomoshaka yako kabla hujaolewa, hata umezaa kwa neema, tubu, takufa mbele ya wakati wako. Mungu atuhurumie sana. Kuna wengine wajanja na biko mwerboni na wazo, sababu njoo biko humu. Balozi na bachawi baleta kuwa humu. Baleta kuwa humu. Balozi. Hata bulozi leo haiko tu ya wazee. Sawa ishazeeka ukaona tu sura yake anaweza kuwa mlozi huyu. Haiko tena ya wazee na watoto balozi.
Na ba garçon na ba fille bote. Yesu anasema nitakapokuja nitakutana imani ngapi mwa balozi yote. Oh, Wagalatia, nani mlozi aliyewaloga? Mlianza katika roho mnamaliza namna gani? Mlozi, nakwambia ujanja wako, maana bakulogana bakutiliana sumu na karoho ni sie Bakristo ku Bakristo. Papa, hautapataka ya mpagani kama atakuleta na ipita mbali kwa jina la Yesu. Na anatuambia tutakula cha kufisha na haitatuzuru kitu kwa vitamini. Mimi niko na 5 maima tumbutumbu yangu niko hai. Haleluya. Bwana anajua, alijua kama siku moja atafika Hebron kushuhudia matendo makubwa ya Mungu. Vitamini. Mwenyewe niona zamani sikatindi anakuwa na katumbo kidogo. Haleluya. Leta ile yako na wewe tumbo itaendelea. Mungu akusaidie sana. Kwa nini muuane? Kwa nini msumbuane? Kwa nini mlogane? Kwa nini mubloke maisha ya wengine? Si muko humu nyota ya wengine kama uchuuzi unabloke. Wewe njoo, wewe tu njoo kuuzi yake. Mjanja. Muko mumezo moya kwa uchuuzi, muko mumezo moya mukazi. Lakini kuna wengine juu ya ujanja wana mishwari. Wengine wana majani ndani ya mifuko, wengine wameweka ndani ya nyele, wengine chini ya ulimi. Atiko la ubiri na kidogo iko hapa nyuma hapa. Kama kwa jina la Yesu. Kwa nini aba janja yote tubaache mkanisa papa, na wewe unaacha tu kanisa yaribike hivi? Sasa ungalikuwa na hukumu moja kwa moja unafezesha hapa. Aya ya. Hata niwapatie mfano mmoja hai. Kanisa nilikuwa naongoza, niko na deza, niko mchungaji. Tulikuwa na maombi, tulikuwa tunaita Free Africa. Hakuna kulala. Nikatia taratibu. Haukukesha mu maombi samedi, dimanche mwewe hautaimba. Si baloge ba Hermon kusema ndio vile mfanye. Ile ilikuwa experience yangu. Maombi baimba yote. Tunaingia. Sifu sifu na ubiri, omba. Sauti inakuja. Tengenezeni, tengenezeni, tengenezeni. Mtengeneze wanangu na wapenda, mtengeneze. Amena. Tunaangalia nani mwenye hayatengeneza? Pastor wende nje. Mwenye anajisikia kama hayamaliza, aonaye na pastor pale nje. Hakuna mtu. Kurudia pastor, siaona mtu baba sawa. Tupiga magoti tuombe sie wote. Mungu afanye kutaka yake. Amfezeshe shetani hapa. Baba, tunakuomba lijulikane jina lako. Hakikisha kwa tendo. Kumaliza wewe tusimame tuombe. Dada mmoja alikamata. Bwana, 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 mnataka niseme? Sema. Baba, mnataka niseme? Sema. Roho wa majuto aliingia kwake. Akajitapa mwenyewe. Mia ni mwasherati. Kwanza mbele nikuye. Nilitoka kwa uasherati mbele nikuye. 30 minutes mbele nikuye, mie nilisharata. Bwana nisamee. Na kwanza huyu mkorali wangu huyu, wangu huyu, wangu huyu, wangu huyu. Ikupitie mbali papa pastor. Mbele ya wengine bote, ba garçon na ba fille na batumishi. Oh, tumufanye, tumutenge. Tumutenge au muimbaji na mwenzake. Mbele ya nani? Ya revera na wazee biko pale. Mpige magoti tuwaombe. Tuliwaombea mashauri kakuya. Tulifanyaka 6 mois. Miezi ngapi? 6. Badada kila mtu akajipanga sawa sawa. Mule isikuwa na mie turu yangu. Kila mtu akajipanga sawa sawa. Tunashindwa hawa watu kujipanga sawa sawa sawa. Maombi. Bwana ni yule yule jana, leo na hata milele. Ndio tunashindwa kuomba. Anaweza kufanya ishara mwaba imbai, mwaba mama atafanya ishara. Tuombe. Nini natuzuia? Hawa janja wanaweza kujulikana humu na batajipakula wenyewe. Na bamoja atakuwa mchungaji, mimi Mungu anisamehe. Na imbaka lakini tunaonaka ba mingi. Anakuwa na kapiki yake atakuya tu mie nishakosa amani. Kosa amani siku ya leo na wewe katika kanisa la Hermon. Tumikie Mungu na ujanja. Mchawi na wengine wa evocateur biko humu. Pesa wengi wanazo za maevocation. Kwa jina la Yesu utaomba bila kujua. Mungu.
Mungu akusaidie sana. Ni ujumbe ninaleta kwenu, maana wengi watumikia Mungu na wakiwa wajanja. Usingoje wakutapiki, lakini muda ukingali ya kutengeneza maisha yako. Wengine tunawakuta makanisani walevi. Maandiko yanasema msilewe kwa mvinyo, maana ndani yake mnajaa makelele. Lakini mulewe nini? Roho Mtakatifu. Utalewa roho ae. Na yeye ndio hatuchangane. Mungu atusaidie sana. Kikombe chako cha biere cha Simba unasukuma, na kumeza ya Bwana na ya meza nayo usukume. Unajipatia hukumu mwenyewe tangu leo kwa jina la Yesu. Ukamchanganya tena mbele mwaka uishe. Bwana, fanya ishara la muujiza kwa hii kanisa, uhakikishe kwa tendo. Kwa nini na meza ya Bwana mnaisaraulisha? Kwa nini? CEPAC. Twende wapi? Bwana akakuja kuangalia kanisa, atakuta imani kingali. Na mama anajua bwana yake anakunywa, lakini hawezi kusema. Mtakufa pamoja naye. Mama ndiko anasema ukaona ndugu yako nakosa, ufanye nini? Mwenda mnaonya wa bwana yenu. Mwenda mnaonya wa bibi yenu. Mwenda mnaonya watoto yenu. Mungu awasaidie sana. Balevi. Nilifika kanisa moja hapa Goma papa. Sifa na maabudu. Mtu yuko na sote naweza ku 3 metre. Nikaangalia. Ni ujazo? Ni Roho Mtakatifu wala ni nini? Nikabakia pembeni. Niko naangalia. Nikabakia nikapiga mikono, siimbe tena. Bama. Ni roho. Kipindi kilikwisha. Na mimi nilikuwa mhubiri, nikahubiri. Nikauliza tu, eske ni roho? Baadaye nikagundua ya kwamba kuna wengi mbele ya kuye anapika karkazoke kadogo. Anapika msemburo kidogo. Na pale hana haya kuruka, anaruka ni Yesu. Daudi naye ruka. Daudi alikuwa Mkristo. Sasa Daudi akararua na mavazi yake. Ku context gani Daudi aenda siku bulevi. Iko apiga mfalme, mfalme ako anakunywa na yeye alikunywaka. Sasa raha iko anatosha. Na mfalme akasema, ningelikuwa ile wakati ya leo tungesema haleluya, haleluya, haleluya. Tungelisema ile. Lakini sisi tuliokombolewa kwa damu ya Yesu tuishi je tena katika dhambi? Habari sawa isingelisikika tena kwa watoto wa Mungu. Maana amkukufaka. Kuna wengi walizimiaka. Kuna kufa na kuzimia. Mwenye azimia angalia na ya dunia. Lakini mwenye anakufa hajui chochote. Maana ubatizo ni kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Kuna wengi walizimiaka pamoja na Kristo, lakini hawakufufaka. Ndio maana alikuwa mlevi na analamuka na yeye mlevi yake tuangali naye. Mvuguvugu wewe. Bwana anasema nitakutapika. Toka, achana na vile. Bwana anakupenda, ndio ile neno lilikuja kwako. Achana na ujanja, maana anajua hali ya kila mmoja wetu na atakulipa sawa sawa na matendo yako. Mungu akusaidie sana. Wengine mbele nimalize. Wenyewe wako waongo na wanafiki. Papa, niko nauliza, ukabila nayo ilishakuwa dume. Na hii batu wanajificha mwayo. Hawatasema tu kama tunapenda hapa wa kabila fulani. Lakini juu ya ujanja bana sawa, bote ni waliitwa. Bote waliitwa, Bwana ndio aliwaita. Na wewe sio unaingia. Mimi ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kukuwa evangelist hapa. Nashukuru Mungu, ilikuwa mapenzi ya Mungu nikuwa mzee, nikuwa reverend Katindi, nikuwa delege. Ni mapenzi ya Mungu kweli kweli. Mungu atusaidie sana. Yesu anasema na maandiko yanasema anaowapenda lao nini? Anawakemea. Tena anafanya nini? Anawarudi. Ninasema sawa, mjumbe wa siku ya leo. Kanisa la Mungu mrudi, turudi sisi sote. Yesu ni wa kabila gani? Hana kabila, na sote tuliozaliwa tumefanyika wanani? Wana wa Mungu, ndugu katika Kristo. Sasa mimi nilifurahi mchungaji kunikaribisha. Haukusema sema mingi wewe mgeni. Mimi siko mgeni Hermon. Hata njoo ya kwanza kuingia siko mgeni Hermoni.
Sababu Hermoni iko mikononi miongoni mwa makanisa 312 yenyewe wanatupatia tuongozi. Kisha mie kiongozi benye ile makanisa nipatia sema mgeni. Koma kwa jina la Yesu na mgeni wako. Mie siko mgeni. Mtoto wa nyumbani. Mtumishi miongoni mwa watumishi wa Hermoni. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ndio maana ninakwambia kwa mwisho, shika sana ulicho nacho, asije mtu akatwae taji yako. Soma tumalize, tukisoma tu na kisha tunaomba Mungu. Timotheo wa pili 2:25-26, tufungie pale kusudi tunaomba mara moja. Timotheo wa pili sura yake ya pili na versi yake tasoma pale 25 mpaka 26 na tufunge. Karibu msomaji kutusomea haraka. Akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Amena. Anayeondoa laana yetu ni Yesu mwenyewe kwa damu yake. Lakini anasema wote wafanye nini? Watubu. Na maandiko yanasema kila ulimi ukiri na kila goti ligunjwe. Yesu akuondolee laana katika ujanja uko nao, maana ukaasi utaendelea kuangamia. Mungu akusaidie basi kutoka katika ujanja wako. Ni neno la Mungu. Mungu atubariki sote. Amen.